Yes, ladies and gentlemen, I got a comment from one of my fan in my YouTube channel, KG Chipande, ameniuliza bana KG to update kuhusu jobs za Katari. I'm here to respond to that comment. Niwaambia kwamba jobs are still available but under regulations ambazo zimekuwa kigumu kistyle. Juzi I was trying to talk to my agent mwenye anashughulika sana na hizo safari, that is one from Mombasa, mwenye ni uhakika cha ukweli. So alikuwa ananiambia kazi ziko for sure at the moment, lakini wamefanyiwa ugumu fulani ambao nataka usikize hii sauti kiasi, sikiza hii sauti kiasi.
Na mshahara wake huwa sengine ni 15, 16, 17. Na sasa hivi za mzee zinauzwa ghali kweli, mpaka nilikuwa nihesabu hujui kazi utaifanya vipi.
So guys, job ziko, that's reality.
Lakini job ziko.
Kazi ziko, especially vijana wengi sana wao wanapenda sana kusafiri nchi kama ya Qatar kwa sababu ya security, kwa sababu inalipa vizuri first of all, na haina pressure nyingi sana kama zile kazi za mahotels ambazo mtu anapigwa pressure, ama za cleaning services ambazo pia of course some of wanapenda pia kusafiri na kazi za cleaning services pia si mbaya. According to vile tumezoea kufanya kazi, it's not a big deal to us. But now the problem comes that wameweka sheria nyingi sahii, wameweka sheria nyingi sahii, visa wanaziuza expensive, transport ya ndege nini nini kwa expensive. Alafu sasa hii vitu vingi wanawachia agent wenyewe washughulike wenyewe kwa wenyewe, so unapata mpaka wale maagent kutoka Kenya wanapata ugumu fulani kusafirisha watu kuja kusafirisha watu yani kwenda wapi? Kwenda Qatar. Yani sasa imekuwa kama kuna kihardship fulani hivi, lakini job ziko, na hicho kihardship si kwa hata kesi kikatatulika. Hicho kihardship kiko kwa sababu gani? Kama kitambo ulikuwa kusafiri ni kama 100,000 unasafiri 100,000, 80,000, some of us will travel na hata kama ni na 60,000 wengine. That was long time ago, likes of 2014, 2013. But so ukiangalia sahii since 2022 kusafiri mostly sana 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 sana, either ni mwanamke either ni mwanamume, sana sana mtu ambaye anasafirishwa na pesa ndogo kabisa ni 130,000. 130,000 hapo, na hujatafuta passport, labda hujafanya lolote lile, hujatafuta document zozote zile, so roughly inaweza kuja 150,000. But most of the people at the moment sasa tunaongea wamejump mpaka wameenda 200,000, 170,000 ndo wanakusafirisha. Kwa sababu gani? Ya hizi instructions ambazo zimekuwa implemented very soon, kwa minajili yani ona sasa kama security works ambazo wameziweka ziko available kwa mwanamke ama kwa mwanaume, wameweka mpaka limit ya height. So unaona unawekewa mpaka ile height ambayo unaambiwa height, ukiwa na height kama hii it's possible wewe kusafiri. Na ukiangalia wako vijana ambao hawafishi ile height, lakini wanatamani wasafiri kwa hiyo kazi. So unapata pesa uko nayo, kila kitu uko nayo, medical uko fit, but sasa height inakubwaga, si makosa yako, but sasa utafanya nini? Mi wanasema si riski tu, lakini kiukweli job ziko mpaka hivi tunavyoongea. Agent wangu alikuwa anasafirisha watu Kuwait, that is job za mahotels, madem pekee, lakini that's female. But sasa shida ni ya kwamba ziko a bit expensive. So guys, if you want to travel, kama uko Saudia ama uko Kenya ama uko nchi yoyote ile, lakini unataka kuchange agency au travel, hit my inbox so that we can try to help each other. Hakuna mtu atakuitisha pesa mpaka uhakikishe unasafiri mwanzo before upande ndege ndio utoe pesa ya watu, upande ndege uende zako usafiri. But at the moment si kukutishia wala si ati na kudanganya, jobs are available but they are a bit expensive, that is.